Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana. Nataka niseme kwamba utoaji wa sadaka ovu au utoaji wa sadaka ukiwa na dhambi au utoaji wa sadaka ukiwa na mtazamo mbovu kwamba unamsaidia mtu au unatoa sadaka ili fulani afaidike, si kana kwamba unamtendea Mungu, sadaka yako haina kazi, umetupa. Ukitoa sadaka huku unatangaza, unajinadi kwamba unaona yule mchungaji yule au fulani ana gari nilimnunulia mimi. Au kutoa sadaka ukasema wachungaji wanakula sadaka, unaona anakula sadaka, ni sadaka zetu zile. Jua tu kwamba sadaka yako haina thawabu katika ufalme wa Mungu. Hivyo tunapaswa kutoa sadaka safi, takatifu na isiyo hofu. Sadaka ovu ni chukizo kwa Bwana. Malaki 1 mstari wa 6 na 7 anasema, kama mimi ni baba yangu, baba yenu, heshima yangu iko wapi? Maana mwana mheshimu baba yake na mama yake. Lakini sadaka zetu sisi hutoa sadaka ovu na chukizo mbele za Mungu. Hivyo basi tunapaswa kutoa sadaka iliyo safi na njema mbele za Mungu ipate kibali, na si kana kwamba tunawapa wanadamu, bali kana kwamba tunampa Mungu kupitia watu. Mungu hatashuka apokee hiyo sadaka kwa macho ya nyama ukamwona au nikamwona, bali atashuka kupitia watu. Sadaka ina nguvu yake, inaweza ikalani, inaweza kubariki, inaweza kugeuka kuwa hatari kwenye maisha ya mtu. Hivyo kuwa makini na sadaka na mahali unapotoa. Pia usitoe sadaka mahali popote upaonapo. Simaanishi dini, mambo ya madini, madhehebu sina nini. Mahali toa sadaka mahali pana Mungu, mahali unajengeka, mahali unafundisha. Hiyo ni kama ni mtandaoni au ni kanisani. Ninaposema kanisani kwa maana ya jengo, maana kanisa sio jengo au dhehebu au jina la mzehebu. Bali kanisa ni mimi na wewe, ni watu. Mkusanyiko wa watu wanaoamini Yesu Kristo wenye imani moja na mtazamo mmoja. Hilo ni kanisa ambalo linakuwa na kiongozi. Kwa kuna kanisa linasali online na kadhalika. Kwa mahali ambapo Mungu anakubariki na anakusaidia au unaguswa kutoa na pana Mungu na pana nguvu ya Mungu, unaruhusa kutoa mahali hapo, lakini uwe makini, toa sadaka iliyo safi na takatifu na Mungu atakubariki sana. Ni mtumishi Ayubu, barikiwa sana. 0757437382. Amen.